Mei mwaka wa 2026. Bila kupoteza wakati, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wangu, leo hii niwatoeni popote hapo mlipo, niwapelekeni moja kwa moja hadi nchi ya Uingereza. Leo hii nitakuwa nakuleteni mtanange mkubwa, mechi ya kukata na shoka ligi kuu ya Uingereza, naizungumzia EPL. Manchester United watakuwa wanagaragaza nyumbani uwanja wa Old Trafford. Uwanja umejaa, uwanja umefurika, karibu na watafika wengine. Manchester United watakuwa wanacheza dhidi ya mwana Arsenal. Hapa matangazo nitakuletea mubashara kwa hisani ya jukwaa la Wanamoja Bet, wanasema unawekeza unapata chapaa. Hapa ni ndani ya Vibes Radio Africa's number one official reggae and dance station, where we say nobody can stop reggae. Mpenzi msikilizaji, kama unijui usitie shaka, unitambui usitie shaka. Naitwa Uncle K, Uncle J, Joseph Marwa, mtoto Kikuria, kijana mlimani, kamanda mwenye uwezo shughuli, ama ukipenda askofu wa injili ya soka papa hapa nchini Kenya. Nikupe tu line up ya timu zote mbili. Upande wa Manchester United, Papa Michael Carrick ambaye hapo awali amekuwa captain fantastic wa timu hii, leo hii anaiongoza dhidi ya Mikel Arteta. Anatumia mfumo wa 4-2-3-1, michomani akiwa ni Senne Lammens, mabeki ni Dalot, Maguire, Martinez aka Butcherman na Luke Shaw mzoefu. Kati mwa uwanja atacheza ni Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes akiwa ndio captain fantastic wa majeshi haya ya Michael Carrick. Kisha kazi ile atakamiliza ni Casemiro. Upande wa safu ya ushambulizi atacheza vizuri zaidi Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko nguvu mpya, na kisha atakamilisha kazi ile Matheus Cunha, former Wolverhampton Wanderers assassin. Upande wa Arsenal, Mikel Arteta anatumia mfumo wa 4-3-3. Michomani yupo David Raya kama kawa kama dawa. Mabeki ni Calafiori, William Saliba, Gabriel Magalhaes pamoja na Jurrien Timber. Upande wa safu ya kati mwa uwanja atacheza Eberechi Eze, Declan Rice pamoja na kapteni utamwita Odegaard Martin. Upande wa safu ya ushambulizi itakuwa ni zamu ya Trossard akiwa ndio jezi kumi nambari 9 mgongoni, atacheza na Gyökeres, kisha atakamilisha shughuli ile ni Bukayo Messi Saka. Wachezaji wa akiba upande wa Manchester United yupo Cunha, Heaven, Bayindir pamoja na Mazraoui. Upande wa Arsenal yupo Kepa, Noni Madueke, Ben White, Zubimendi, Mosquera pamoja na Hincapie. Anakwenda kuanza ngozi ile, nikupe tu hondo kidogo, kisha nikufungie bao alafu nikutamatishe ngoma. Wanaanza ni Arsenal, Declan Rice anapiga ngozi ile inajaa miguuni pake ni Martin Odegaard. Wanapanda vizuri zaidi, badilisha mita bendi inapendeza. Declan bado anamwacha Eze, Eberechi, piga pasi Nyerezi inatoa miguuni pake Leandro Trossard, pembezoni kushoto Leandro Trossard na Dalot, Leandro Trossard na Dalot, Leandro Trossard na Dalot, kosa kosa hapa, mtu anacho anatoka, wanapanda Arsenal, dakika zikiwa zimekwenda kasi, dakika ya 85 ya mchezo, Arsenal bado anapanda vizuri zaidi, Eberechi Eze anamwacha Declan Rice, kata kushoto, tumia gola kulia, anapanda bado, namna gani huko Odegaard bado pembezoni kushoto, anaburuta goli kosa hapa, anavuruta bazoka mchezaji Martin Odegaard, lakini linabusu mwamba linatoka nje, itakuwa ni goal kick kwa faida ya Manchester United. Wanasuasua, wanakosokosa hapa United, atakwenda kuanza fupi Senne Lammens. Huyu goalkeeper mzoefu amepiga mechi nzuri zaidi, anamwacha sasa Papa Luke Shaw.
Luke Shaw anamwacha Martinez, cheza naye Maguire, jezi nambari 5 mgongoni. Maguire raia wa taifa la Uingereza anacheza na mwacha Diogo Dalot, Diogo Dalot, Kobbie Mainoo, Mainoo, kinda kinda kindaki kutoka Uingereza. Kobbie Mainoo anacheza na mzoefu Casemiro kutoka Brazil. Casemiro anamwacha Bruno Fernandes akiwa ndo Captain Fantastic wa Manchester United. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Captain Fantastic anamwacha Papa Gishuki, namzungumzia Bryan Mbeumo, Bryan Mbeumo anapanda, Mbeumo tumia gula kushoto, pisha mtu, babaisha mtu, anakanganya mtu, anapanda vizuri zaidi, anamwacha, anamtoka United. Mashabiki wanaviacha viti vyao, wanasema mbiu ya mgambo imelia, na ikilia hakika kuna jambo. Fernandes anaupata mpira ule vizuri zaidi, anamwacha Matheus Cunha, Cunha anaangalia mlinda lango yuko vipi, Cunha anavuruta Matheus Cunha. Na bila kusita, nimeizungumzia timu hii ya Manchester United imecheza mechi ya kupendeza. Matheus Cunha anamwaibisha Mikel Arteta mbele ya mashabiki wake, anamwaibisha, anamwambia tulia kijana. Matheus Cunha anatumia guu la kulia, anavuruta kombora. Kumbuka ni mzawa wa kutoka kule Brazil, anacheza mechi nzuri zaidi na Vinicius Junior. Huyu Matheus Cunha anaipa Manchester United goli la ushindi. Dakika zikiwa zimetamatika, refari wakati mwa uwanja Papa Michael Oliver anapuliza kipenga cha kuhitimisha ngoma. Full time, Manchester United 1, Arsenal 0. Nimekuwa wako Kenado the Silver katika mitandao yote ya kijamii, ukinitafuta utanipata. Asante.